Nataka nikuulize kitu kimoja, kwa sababu umesema ingekuwa inawekeza kwenye kiwango cha kushindania ubingwa ama cha kutoa taji ungemwelewa, si ndio? Kwani ukitazama Simba kwa namna ambavyo inawekeza kwenye siku za hivi karibuni, fedha ambazo anaweka, bajeti ambayo tunaambiwa, ukiona hauioni kama ni timu ambayo labda inawekeza kwa ajili ya kutoa uchampion wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, pengine na mataji mengine ambayo wanashiriki. Unajua unaweza ukawekeza kwa ajili ya kutoa ubingwa na ukashindwa kutokana pia na mpinzani wako kuwa bora zaidi.
Hapana, Simba hajawekeza kwa ajili ya kuchukua ubingwa.
Yeah.
Yaani huwezi kuwa unataka kuchukua ubingwa na msajili Awesu Awesu. Haiwezekani. Yaani hivyo ni vitu vya ukweli, inabidi tuvizungumze ukweli.
Okay.
Mo Dewji hajawekeza Simba kwa ajili ya kuchukua ubingwa, ila amewekeza kwa ajili ya kuijenga nini? Kuijenga timu.
Okay.
Miaka ambayo Mo Dewji amewekeza Simba kwa ajili ya kuchukua ubingwa ni kipindi kile anamleta Miquissone, anamleta Chama, Meddie Kagere anakuja Kach Kahata yule Kenya, Mkenya yule kiungo.
Yes.
Wanakuja kina Serge Pascal Wawa, wanakuja kina Aishi Manula, kina George Boko wanakuja, kina Erasto Nyoni wanakuja, wanakuja kina Chris Mushimba Mugalu, umeelewa eh? Kile ndio kipindi ambacho Simba iliwekeza kwa ajili ya kuchukua ubingwa kwa sababu ilichukua wachezaji ambao ni class A ya mpira wa Tanzania na Afrika na class B na B plus ya wachezaji wa Afrika. Na ndio maana iliweza kupata consistency hata kuingia group stage za klabu bingwa mfululizo mfululizo.
Mfululizo.
Ilifanya vizuri sana. This time around kwenye kimataifa Simba inabebwa na ile historia yake kwamba tayari imeshatengeneza fear kwa wapinzani. Kwa hiyo kuna ile fear factor ambayo wapinzani wanakutana nao wanapokuja kucheza dhidi ya Simba. Inawapush kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Mtu anaweza akaiona kama sio reason ambayo imesimama, lakini sisi ambao tunajua mpira mara nyingi tunaona hivyo vitu. Hata Real Madrid sio kwamba ana timu bora kuliko timu zote za Ulaya. Ila tu kuna hofu imejengeka kwamba kucheza dhidi ya Real Madrid huchomoki. Yaani sasa ile kisaikolojia inawaathiri watu wengi hata kabla ya mchezo. Ndio kitu ambacho Simba ananufaika nacho kwenye mashindano ya kimataifa kwamba ile Benjamin Mkapa hatoki mtu ile. Mtu akija hapa anaona kweli Benjamin Mkapa tunapoteza. Kwa hiyo ile wenge lile ndio inasababisha mtu anakuja anafanyaje? Anapoteza. Angalia Berkane kwa mfano alivyofurahia mechi kuto kucheza Benjamin Mkapa.
Okay.
Kwa sababu nao ile pia ile hofu wanayo. Kwamba ile fear factor nao pia inawaathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwamba anajua hii mechi ikichezwa Benjamin Mkapa tunaenda kupoteza. Lakini ikichezwa nje ya Benjamin Mkapa tunashinda. Angalia ilivyohamishwa kupelekwa Zanzibar, angalia furaha ambayo Berkane walikuwa nayo. Ilikuwa ni kubwa kwa sababu pia nao wanajua Benjamin Mkapa hatoki mtu, umeelewa? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinaisaidia Simba kwenye mashindano ya kimataifa kwa sasa hivi kwenye hii miaka minne ambayo wamekosa mataji. Lakini ukija kwenye level ya uwekezaji kwenye hii miaka minne, Simba hawajawekeza kwa wachezaji wa kuchukua ubingwa.
Yes.
Simba imewekeza kwa wachezaji wa kawaida tu ambao ni ngumu kuchukua ubingwa mbele ya Young Africans. Na Simba hii unayoiona hii inavyotengenezwa hivi, wanasema tunatengeneza timu. Yaani kwa ikiwa hivi hivi wanafanya usajili huu wa kuungaunga huu, Simba anaweza kukaa hata miaka 5 mbele pia hajabeba tena ubingwa.